Bali ni tukio lililozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ndani ya masiku haya tulionayo ya mwezi huu wa Shaaban, ambao ndiyo amezaliwa mjukuu wa Mtume na kiongozi na imamu wa 12 wa nyumba ya Ahlul Bait, ambaye amebashiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa kusema kwamba ulimwengu huu na dunia hii haitomalizika mpaka atakapodhihiri mtu ambaye anatokana na yeye, jina lake ni jina la Mtume na lakabi yake ni lakabi ya Mtume. Mtu huyu ambaye atajaza ulimwengu amani na uadilifu baada ya kujaa dhulma na uonevu. Kiumbe huyu amezaliwa masiku haya, na Waislamu wote wa madhehebu zote wanakubaliana kwamba ulimwengu huu lazima atakuja mtu ambaye anajulikana kwa jina la Imam Mahdi. Imamu huyu Waislamu wote pamoja na kutofautiana itikadi zao na mitazamo yao, lakini wanaamini kwamba yupo kiumbe ambaye anaitwa Mahdiyu al-Muntadhar. Kiumbe huyu sisi tunaamini alizaliwa na yupo hai, anaishi, lakini amefichikana mpaka pale muda ambao utafika na ile kudhihiri kuja kutekeleza ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwaweka watu katika amani, kueneza umoja, kuondoa dhulma, kuondoa uonevu na kuondoa kila aina ya matatizo. Waislamu wanatakiwa kwamba wakumbushane mambo haya, hususan kiongozi huyu ambaye ndiyo tegemeo la Waislamu, ndiyo tegemeo la binadamu wote, ambao sasa hivi kwa kweli matatizo yamewakumba si Waislamu tu, bali walimwengu wote wanaishi katika matatizo nchi mbalimbali duniani, lakini wote kwa pamoja wanamsubiri mwokozi huyu ambaye si mwingine ni Imam Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الذين من والاهم فقد والى الله. السلام على الذين من والاهم فقد والى الله. ومن عاداهم فقد عادى الله. ومن عاداهم فقد عادى الله. ومن عرفهم فقد عرف الله. ومن عرفهم فقد عرف الله. ومن جهلهم فقد جهل الله. ومن جهلهم فقد جهل الله. ومن تخلى منهم فقد تخلى من الله عز وجل. ومن تخلى منهم فقد تخلى من الله عز وجل.
يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. اللهم إني أجدد له في صبيحة يومي هذا وما عشت من أيامي عهدا وعقدا وبيعة له في عنقي لا أحول عنها ولا أزول أبدا. اللهم اجعلني min ansarihi wa a'wanihi. Watu wote lazima wawe na kiongozi. Kila qaum, kila watu lazima wawe na imamu wao, lazima wawe na kiongozi wao, lazima wawe na msimamizi wao. Siku hii ya leo na masiku haya tuliyokuwa nayo ya mwezi mtukufu wa Shaaban ni masiku ambayo tunakumbuka mazazi ya imamu wetu, mazazi ya kiongozi wetu, kwa sababu walikulli qaumin had, kila watu lazima wawe na kiongozi wao. Katika mazazi haya ya kumkumbuka huyu imamu wetu na kumkumbuka kiongozi wetu, tunachukua ahadi katika siku hii ya leo ya kwamba tutafuata maelekezo yako, tutafuata maagizo yako, tutafuata yale unayoyataka tuyafanye. Allahumma inni ujaddidu lahu fi sabihati yaumi hadha wama ishtu min ayami ahdan wa aqdan wa bay'atan lahu fi unuqi. Ya maulaya ya sahiba zaman, tunakuahidi siku hii ya leo ambayo ndiyo siku uliozaliwa, Tutabakia kwenye ahadi ya kuukamata ule Uislamu ulioelekeza, ya Uislamu ule ambao umeutaka wewe na ambao umebakia utadhihiri kwa ajili ya kuja kuukamilisha. Maulaya ya sahiba zaman, Maulaya ya Aba Saleh, ewe imamu wangu, ewe kiongozi wangu, siku hii ya leo tunakuahidi ya kwamba yale maelekezo unayoyataka wewe tutabakia tunayatunza. Lakini ya Maulai, katika hii siku ambayo tunakumbuka mazazi yako, tunakumbuka kuzaliwa kwako, tunasema kudhihiri kwako ni muhimu na muda umefika, kwa sababu leo dunia tunayoishi, dunia hii imekosekana amani. Leo hii Sayyidi wa Maulai, vita ndivyo vinavyotawala duniani. Leo ni wapi kuna utulivu? Leo ni wapi kuna amani? Mashariki ya Kati, Sayyidi wa Maulai, kote kumejaa vita. Msikiti mtakatifu ambao ndio kibla cha kwanza cha Waislamu katika nchi ya Palestine na katika ardhi ya Palestine, imamu wangu, kiongozi wangu ya Aba Saleh, leo Wapalestina hawana amani, Wapalestina hawana utulivu, Waislamu wa Palestina hawajatulia, lakini Wakristo vile vile wa Palestina hawajatulia. Amani imekosekana, maelewano hayapo katika ardhi hiyo. Lakini si hivyo tu, ewe imamu wa zama, katika nchi ya Syria, nchi ambayo wako Waislamu, nchi ambayo wako wasiokuwa Waislamu, leo hawana amani. Zaidi ya watu wasiopungua 1000 wameuawa, hawana hatia yoyote. Maulaya ya sahiba zaman, siku hii ya leo tunakupa ahadi ya kufuata maelekezo yako ya kwamba utakapodhihiri wewe, yamlau al-ardha qistan wa adla ba'dama muliat dhulman wa jawra. Utakapodhihiri, misheni yako, meseji yako, mafunzo yako ni kuhakikisha duniani kote watu hawabaguani, wanakaa kwa amani. Utakapodhihiri, misheni yako ni kuhakikisha Wapalestina, Waislamu na Wakristo na Mayahudi wanakaa vizuri kama wanadamu waliokuwa salama. Maulaya ya sahiba zaman, misheni yako katika ardhi ya Syria ni vita kuondoka katika ardhi ya Syria. Utakachokuja nacho ni kujaza amani, ni kujaza upendo, ni kujaza maelewano mazuri. Lakini ya Maulaya ya sahiba zaman, hayo yote leo yametoweka. Tunahitajia kudhihiri kwako, tunahitajia kufika kwako. Labbaika ya Imam.
Imam kazaliwa, Imam kazaliwa, nani kazaliwa, Imam nani kazaliwa, nani kazaliwa, nani kazaliwa, nani kazaliwa,